Na mtazamaji wa Bwigane TV, kama ambavyo tunakwambia awali, tupo katika dimba la Benjamin Mkapa na shughuli kama ambavyo zinaendelea, tunavyoona mashabiki wanaendelea kutirika kwa wingi. Leo ni mchezo wa kutafuta kufuzu katika fainali za AFCON kwa hapa nchini Tanzania, inamaanisha timu ya taifa ya Tanzania watashuka dimbani dhidi ya Uganda majira ya saa 2 kamili za usiku, na kama ambavyo tunaona mashabiki wanaendelea kuchora. Naona umechora bendera ya taifa, inamaanisha bendera ya Tanzania.
Ndio. Na unajua hii mchezo ya popcorn ni popcorn ama ni nini? Wanasema mara ya kwanza AFCON hiyo hiyo.
AFCON.
Unajua hata mwanamuziki Akon iliitwa kwa sababu ya hii jina hii ya hii mchezo. Leo tunakuja Tanzania yote. Tuko na furaha na ndio maana unaona mimi nachora kidefu yangu hii hapa. Na nitaleta hata mbusi yangu ichoro hivi ingie nayo kwenye kiwanja. Sijui watasuia kwa sababu itakula ile majani ya kiwanjani. Oyayai.
Na tutegemee nini kama Watanzania?
Tunatemegee 2-0 kwa sababu sio kitu ya mchezo.
Na kwa nini 2-0?
Kwa sababu tulitaka tupate mingi. Sema mvua ndio inachanganisa tu. Hata hii shuka ikikamata hiyo, sini kamata bendera ya Tanzania hamna shida. Unajua hii mchezo ni mchezo, itakuwa mchezo ngumu sababu mwile wenzetu Mganda enesa Ganda. Lakini itajituma kwa sababu anataka naye weke heshima hapa kutufunga si Tanzania. Lakini kwa hapa kipande hii ya taifa huwezi ukatoka. Na ukikuja ukizingatia hii milioni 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 ya mama ambaye inawekwa hapo. Oya ya.
Kwa milioni 100, milioni 10 ni hamasa miongoni mwa hamasa ambazo Tanzania wanaweza kupata matokeo mazuri.
Najua kwa sababu unajua kabla hii milioni 10 unawahi kuona hata siku moja msupa eti msupa. Hii inaitwa nani hilo ngani? Msupa hiyo hiyo.
Msuva,
Hiyo. Nifunga goli kama hiyo haijawahi kutokea hata siku moja. Lakini tangu Mama Samia Suluhu Hassan inaweka hii milioni milioni milioni, timu ya taifa inaenda kuwafunga wale watu kule. Unajua Uganda sio watu wa mchezo. Na wanachezaga wale jamaa. Lakini tunawafunga na tuna hakika tutafunga hapa na tutaenda mbele zaidi kutokana na hii hamasa ambayo inawekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana mimi nasemaje? Kiwanja inachafuka na mvua bahati mzuri. Sio mbaya. Sababu mvua inasababisha hata ng'ombe kule Ngesimeti Simanjiro kule kwetu na Lengi Jabe itakula majani na itasiba. Hatuwezi kukataa mvua. Mvua ni baraka ambayo inatoromoka hapa kwenye nchi yetu. Lakini kwa leo magoli itapungua, lakini kufunga sisi lazima tusinde.
Kikosi umekiona ambacho kimecheza kule nchini Uganda,
Naona kikosi hata ile mtoto ile Faisali naye iliingia pale. Sasa hivi hata haijachangamuka tena. Ile mara ya kwanza ilikuwa inachangamuka kama inaogea malimao. Lakini sasa hivi naona hata imekuwa msito. Kwa sababu iliondoka pale nyumbani. Inaingizwa pale, inaingia pale hata hamuna. Sijaona ikiama na watu na kijiji.
Au kwa sababu ya dakika ambazo umecheza?
Hamuna. Dakika hata ikikuwa chache unaweza ukafanya jambo maneno kubwa na unaweza ukaingia dakika ikakuwa mingi na ukakuwa hata ufanyi kitu yoyote. Lakini kwa siku ya leo sijui anaanzia kwenye kiti ama anaanzia ndani. Akianzia kwenye kiti pia ni sawa sawa, sababu Tanzania sasa hivi kuanzia timu hii kwenye ligi ya kawaida, kwenye timu ya taifa tunesiba wachezaji ya kutosha. Wachezaji ni topu na ushindi tuna uhakika. Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye anaenda kushinda akiwa anasikilia sijui nitasinda ama bado, lakini tazama mashabiki ambaye yuko hapa yote wanaenda ndani wakiwa wanasema tunaenda kushinda. Imekuwa na imani kutoka kwenye roho yao sababu
Na kuingia bure kwa mashabiki, hili unalizungumziaje? Tiketi zimenunuliwa bure kwa upande wa mzunguko.
Mimi nazungumzia hii tikiti. Unajua tikiti kununua tikiti kila siku unatoa pesa mingi unaongeza timu, lakini kwa kitendo ya kusema tikiti ni bure, mimi naona ni sawa sawa, sababu tunakuwa ni watu mingi hapo kwa kiwanja. Tukisema goli ikifungwa tunakuwa kama ni unachukua sifuria unaweka kwenye jiko alafu unamwaga maji makati sifuria inapata moto na wachezaji inapata ile wanasema ni vibe, wanachangamka tu. Lakini ukicheza kukuta mashabiki wako watu mbili tu, hamna kitu. Kwa hiyo wachezaji washabiki kuingia mashabiki mingi itachangia kiasi kubwa ya kupata ushindi na kuweza kuleta motivation hiyo kwa wachezaji yetu. Iwacheze kwa kutuma mwili yao, sokisi itoke kiatu ibaki, lakini ushindi ni ya kwetu siku ya leo. Ni lazima tuchukue ushindi goli 2-0.
Tunasikia honi inalia hata bila magari. Unakuwa na magari haiko hapa. Lazima tusinde leo. Ushindi ni ya kwetu, tunaondoka na 2-0 na Mama Samia Suluhu Hassan pesa yake tunakangua na bado anaendelea kutuongezea tena, tuendelee kusonga mbele tuchukue hiyo kikombe kuja hapa Tanzania. Ni na kocha yetu ni nani? Ni Nabi au ni nani? Hiyo unafanana fanana na Nabi. Unajua bwana watu haya. Watu majina yao ikitaka kufanana na hata kasi yao inakuwa ni kubwa vile vile tena. Wachezaji wa timu ya taifa ni wakubwa. Kwa mfano kama huyo Msuva. Msuva ni mchezaji wa zamani lakini ni kama jinsi. Hata haichuji, ikifuliwa ikitolewa ni mpya. Ikifuliwa ikitolewa ni mpya. Na ukiangalia katikati kwa kipande ya kiungo watu iko safi. Na hata kwa kipande ya sisi mashabiki. Ona mashabiki ambaye tunazungumza maneno yenye Simba vizuri. Lazima ukue unatoka Yanga. Naona hata ndugu yangu hapo. Na iko na ndefu kama inang'ata brasi.
Safi.
Ni Yanga original hiyo.
Naona umetilia uzi wa Yanga na leo tunashuhudia mchezo kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na Uganda.
Nguo nimemwachia shemeji yako kidogo. Na wewe mimi nimekuja huku kuisupport yeye, anaisupport nyumbani kwenye TV, mimi naisupport uwanjani.
Na hii haionyeshi kwamba una support upande mmoja hivi.
Hakuna, mimi ni Mtanzania. Na mimi ni Mtanzania, kwa hiyo nipo hapa katika kuisupport timu yangu ya Tanzania. Leo haichezi Yanga sawa, lakini Tanzania kwanza, Yanga baadaye.
Na hali ya hewa umeiona, mchezo huu tutegemee utakuwa aina gani?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu. Katika mechi iliyopita tulitengeneza nafasi nyingi tukashindwa kuzitumia kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi 4, ya nafasi ya 5 ndo tukapata matokeo, Msuva akatuokoa tukapata goli moja. Kwa hiyo mechi ile ishakuisha. Na si wachezaji wangu mechi ya leo, mechi hii ni ngumu. Uganda ni kama tunavyowajua wachezaji wazuri. Na mechi iliyopita Uganda hapa alitufunga hapa kwa kuelekea mashindano ya Chani, alitufunga hapa. Kwa hiyo naambia wachezaji wangu wanapopata nafasi wazitumie. Sababu mechi ikiwa ngumu, unapopata nafasi unatakiwa uitumie hapo hapo ili hata baadaye mpira unapokuja kuisha unakuwa unajua mimi nimepata nafasi ngapi, nimetumia ngapi. Kwa hiyo mechi kama hii unapotengeneza nafasi, unapokosa nafasi unampa mpinzani confidence, anajiona yeye kama yupo nyumbani. Kwa hiyo na wachezaji wangu watengeneze nafasi nyingi waweze kuzitumia ili tupate nafasi ya kupata pointi 3 na zile 4 zinakuwa pointi 7, tunakuwa tunakaribia karibia milioni 500 za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Na kwa kiwango ambacho Tanzania wamekionyesha na Uganda wamekionyesha kule nchini Misri, leo Tanzania tutegemee nini?
Katika kiwango alichokionyesha Uganda mechi ya kwanza walitumia nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia wao kama wao katika upande wao. Sisi tulitumia nafasi nyingi, tumetumia nafasi moja. Kwa hiyo wao kama wao, mimi timu yao hainihusu, mimi naangalia timu yangu ya Tanzania. Na vile vile napenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona namna ile watu wanaserereka, wanaingia tu bure uwanjani. Tiketi zote zimenunuliwa na serikali, kanunua Mo, kanunua GSM, kanunua Mama Samia Suluhu, kanunua Waziri Mkuu, kila mtu kanunua tiketi. Kama hivi leo watu tunaisupport timu yetu. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Na mimi ninachoomba isiishie hapa, iwe kila mechi ya Tanzania inapocheza wafanye jambo kama hili ili tupate hamasa, ili tuweze kuja uwanjani kwa wingi kuja kuisupport timu yetu.
Na tumalizie, tumemuona Kapombe lakini vile vile tumemuona Mohamed Hussein ameongezwa ndani ya kikosi kuongeza nguvu katika mchezo wa leo.
Wale wachezaji ni wa Tanzania. Kama mimi ni mshabiki ni Mtanzania na wale ni wa Tanzania, mimi sipo katika Usimba na Uyanga. Mimi wale wakiwepo Simba ndo sio watu wangu na siwakubali wakiwepo Simba kama Simba. Lakini wakiwepo katika Tanzania nitawakubali kwa sababu wanawakilisha nchi kama mimi ninavyowakilisha nchi. Kwa hiyo nashukuru Mungu wamekuja leo wacheze vizuri, waone kama wenzao walichokifanya ili wakipata nafasi na wao waweze kuzitumia. Narudia tena, wakiwa Simba ndo mimi sio pande wao, lakini leo wanawakilisha nchi kama mimi ninavyowakilisha nchi kama mshabiki. Kwa hiyo nashukuru kwa mechi ya leo. Ninachoomba mimi tuweze kupata matokeo, tuondoke na pointi 3 na zile pointi 4 zile pointi 7 ili tuzikaribie karibie milioni 500 za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na akasema kama tukifuzu kwenda mbele anawapa Tanzania milioni 500.
Asante sana.
Haya, asante.